Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadur Rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa na ni wajibu wetu kukumbushana katika mambo mbalimbali ya khairati, mambo ambayo yanatufanya tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakusudia tuzungumze sunna saba ndani ya siku ya Ijumaa. Sunna saba ndani ya siku ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, watu wengi sana siku hii ya Ijumaa tumechukulia kama ni siku ya kawaida tu.
Vijana wa mjini wanasema tumeichukulia poa sana siku ya Ijumaa, lakini wallahi Ijumaa ni siku nzito, Ijumaa ni siku kubwa. Na ndio maana kwa wale wenzetu wale wa zamani, wazee wetu wale wa zamani, ilikuwa siku ya Ijumaa hawafanyi kazi yoyote. Ilikuwa siku ya Ijumaa hata mashambani walikuwa hawaendi, walikuwa wanafanya maandalizi siku ya Alhamisi kwa ajili ya kuandaa Ijumaa. Utakuta babu kafua kanzu yake, kajiandaa tayari kwa ajili ya Ijumaa. Na hivi ndivyo alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa ilikuwa na heshima kubwa sana siku ya Ijumaa, lakini leo heshima hiyo Ijumaa imeondoka na haipo, na tumechukulia Ijumaa kama ni siku ya kawaida tu kwetu sisi. Tazama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema khairu yaumin talaat alayhi shamsi. Mtume anasema katika siku bora kuliko zote, katika siku bora kuliko zote pale linapochomoza jua, yaumul jumaa, basi ni siku ya Ijumaa, kwa sababu fihi khulika Adam, ndani ya siku ya Ijumaa ndo siku aliyoumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Wa fihi udkhila aljanna, na hii siku ya Ijumaa ndio siku ambayo baba yetu Adam alayhi salam ndiyo aliingizwa peponi, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wa fihi ukhrija minhu au minha, na ndio siku ambayo baba yetu Adam alayhi salam alitolewa peponi. Ijumaa hiyo ndio siku alioumbwa Adamu, ndio siku aliyoingizwa peponi, ndio siku aliyotolewa peponi. Na akasema tena Mtume, wala takuma saa illa fi yaumi aljumaa, na anasema kwamba hakito simama kiyama isipokuwa siku ya Ijumaa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii Ijumaa ni siku moja ya kuiogopa sana. Ijumaa ni siku nzito sana kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo nani ambaye anaikumbuka siku ya Ijumaa? Nani leo anaithamini na kuijali siku ya Ijumaa? Hakuna shekhe. Tunaiona kama ni siku ya kawaida tu, siku ambayo mtu yani kawaida sana shekhe. Lakini ni siku nzito, ni siku adhimu sana, siku ya Ijumaa. Tuje katika zile sunna saba sasa ambazo leo tunakusudia kuzizungumza, Muislamu aweze kuzielewa Ijumaa. Sunna hizi ziko zaidi ya saba, mpaka ziko sunna kama 20 hivi za Ijumaa, kama 20 hivi.
Lakini mimi nitazungumzia saba tu kwa leo kwa haraka haraka, ili tuweze kuzishika, kuzikamata, tuweze kuzifanyia kazi. Sunna ya mwanzo kabisa, qiraati surati Sajida, ni kusoma suratu Sajida fi salati subhi, katika swala ya asubuhi. Yani ule usiku wa Ijumaa, asubuhi yake swala alfajiri ile siku ya Ijumaa, alfajiri ya Ijumaa, basi ni sunna imamu anayeswalisha asome surati Sajida katika raka ya kwanza, alafu raka ya pili asome hal atana linsanu hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, raka ya pili. Hii ni sunna katika siku ya Ijumaa, na hili ameeleza Imam Muslim katika hadithi nambari 879. Kuswali sura, kusoma surati Sajida raka ya kwanza, na raka ya pili kuswali na ukasoma hal atana al-insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hiyo ni sunna ya kwanza katika zile sunna za siku ya Ijumaa. Sunna ya pili katika zile sunna za siku ya Ijumaa ni qiraati suratul Jumaa. Ile kwenye Ijumaa yenyewe sasa, kwenye swala yenyewe ya Ijumaa kusoma suratul Jumaa au suratul Munafiquna au sabbih isma rabbikal a'la au suratul Ghashiya, yani halataka hadithu al-Ghashiya, yani kusoma sura moja katika hizi katika siku ya Ijumaa, basi ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii amesimulia Imam Muslim katika hadithi nambari 878. Kwa hiyo ni sunna siku ya Ijumaa Muislam imamu kusoma suratul Jumaa, ama akasoma suratul Ghashiya, ama akasoma sabbih isma rabbikal a'la, ama akasoma suratul Munafiquna ndani ya siku ya Ijumaa. Hii ni sunna ya pili katika siku ya Ijumaa. Sunna ya tatu, al-ightisalu fi yawm al-Jumaa, kuoga, yani mtu akakoga kwa kukusudia siku ya Ijumaa. Na hapa ndo kwenye mtihani sana Sheikh, na hapa ndo kwenye mtihani. Man ightasala yaum al-Jumaa, mwenye kuoga siku ya Ijumaa, ghusila aljanaba, tena akaoga na nini? Na janaba au muogo wa janaba. Famara saa alula, alafu mtu huyo akawahi msikitini saa ya kwanza kabisa, kaannama qarraba bud'a, basi mtu huyo ni sawasawa na mtu ambaye alitoa sadaka uzito wa ngamia. Mwenye kuoga kisha akawahi mapema msikitini, akawahi sala kwanza, basi ni sawasawa katoa sadaka uzito wa ngamia. Na mwenye kuwahi sala pili ni sawasawa katoa sadaka uzito wa ng'ombe. Na mwenye kuwahi sala tatu ni sawasawa ametoa sadaka uzito wa kondoo. Na mwenye kuwahi sala nne ni sawasawa katoa sadaka uzito wa kuku. Na mwenye kuwahi sala tano ni sawasawa katoa sadaka uzito wa yai. Sikwambii wewe ambaye unaingia tayari khatibu kapanda juu ya mimbar, na hasara yake nini? Hasara yake ni hii. Kipindi kile malaika wanakaa pale mlangoni, kazi yao ni kuandika majina kila anaingia, lakini hutuba ikianza wale hutoka ukaa na kusikiza hutuba na madaftari yao na kuwa wameyafunga. Sasa sikwambii wewe ambaye unakuja pale tayari khatibu kapanda. Kuna vitu vingi sana tunavikosa katika siku ya Ijumaa. Kuna vingi sana tunavikosa katika siku ya Ijumaa. Hiyo ndugu yangu katika imani ni sunna ya tatu, kuoga siku ya Ijumaa na kuwahi mapema msikitini. Sunna ya nne, al-ishtighalu bis-salah. Baada ya kuwahi pale msikitini, sasa ukawa ukai tu, ukawa unajishughulisha na kuswali sunna mbalimbali. Umeingia ukaswali tahiyatul masjid ambaye ndio Mtume akasisitiza. Baada ya hapo ukawa unaswali sunna mbalimbali. Maana kuna mwingine anawahi msikitini lakini akifika analala. Usilale shekhe, ukifika basi ni kujishughulisha na sunna mbalimbali. Hii ni sunna ya nne miongoni mwa sunna za siku ya Ijumaa. Lakini sunna ya tano ni kuvaa vazi leupe, ni kuvaa vazi leupe katika siku ya Ijumaa. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya sita ni kupiga mswaki. Kupiga mswaki ni sunna ya sita katika zile sunna za siku ya Ijumaa. Sunna ya sita ni kupiga mswaki, miongoni mwa sunna za Ijumaa. Lakini si mswaki tu, na kujipulizia manukato, yani ukatafuta uturi mzuri ukajipulizia kwa ajili ya Ijumaa. Hii ni sunna ya sita. Na sunna ya saba, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ni kumswalia kwa wingi sana siku ya Ijumaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hizi ndugu yangu katika imani ni miongoni mwa sunna saba kati ya zile sunna zaidi ya 20 za siku ya Ijumaa. Nimekuteulia hizi saba, zikamate, zishike na zifanyie kazi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.